Sasa mtazamaji, tuseme tu ukweli, ukweli usemwe ya kwamba kama kuna mtu ambaye huwezi ukamshtua, mimi nimegundua kitu moja kwamba kama kuna mtu ambaye huwezi ukamshtua, huwezi ukamfunga mdomo, kutoongea, kufanya chochote, ni Edwin Sifuna. Leo kumekuwa na mazishi ya I think ilikuwa babaye Amason Kingi kule upande wa Kilifi, ambapo imehudhuriwa na maseneta, kuna kina Boni Khalwale walikuwa, kuna Karen Nyamu walikuwa huko, maseneta kina Cherargei wote walikuwepo na rais pia alikuwemo. Sasa na nilikuwa nimejaribu kutazama hiyo video, ukijaribu wakati unaitazama, nataka ujaribu kuangalia ile signal ambayo Kajwang', Moses Kajwang' alikuwa anapeana wakati ambapo Sifuna alikuwa anapewa mic. Lakini kabla ya hapo kuna jambo fulani hapa ambalo Edwin Sifuna alisema. Na mtazamaji, naomba tu usikize ndio tuendelee. Sikiza.
Asante sana Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wote wa kitaifa ambao wamefika hapa. Mimi naitwa Edwin Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache ndani ya bunge la Senate. Nimefika hapa kumpa pole mheshimiwa wangu, spika wangu wa Senate. Mheshimiwa Spika Kingi, wewe umetuongoza vyema katika jumba letu la Senate. Unajua kwamba wakati mwingine mambo huwa yakichemuka pale Senate, lakini umetuongoza vizuri kama kinara wetu pale kwenye Senate. Nataka nichukue fursa hii kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya makao makuu ya chama cha ODM, kwa niaba ya kinara yangu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, niseme poleni sana kwa kumpoteza baba, na watu wa Magarini, asanteni sana kwa kuwa wenye subra. Wakati ambapo kipenga kitapigwa, kila mtoto atarudi kucheza kwenye mlango wao. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sasa huyo ni Edwin Sifuna. Edwin Sifuna kwa mbele ya rais. Na anamwambia, anasema vizuri kabisa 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 kwamba wakati ambapo kipenga kitapulizwa, kila mtoto ataenda kucheza kwa mlango yao. Anamaanisha nini? Na usisahau huyu Edwin Sifuna jana amemkosoa sana William Samoei Ruto kwenye TV station. Na akasema ya kwamba hamna haja wewe utuambie kwamba una PhD na wale watu ambao wanakuzunguka ni watu wa class 2 dropouts. Akapeana mfano na Oscar Sudi.
Does that is why he is insulting the public and telling them off every turn he gets. Told us that he has a PhD and nobody should lecture him on anything. I've never seen a PhD who hangs out with class 2 dropouts, because what you do then is that you reduce the average intelligence to at least class 8. If you are just surrounded by, they say birds of a feather flock together. How are you a PhD hanging out with Sudi? That cannot be true. So we want
Ya kwamba we mwenyewe pengine ungetaka ufanye jambo fulani, lakini utashindwa kufanya hilo jambo kwa sababu wale watu ambao wamekuzunguka akili yao iko tu pale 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 tu, yani akili yao haijapanuka. So wewe mwenyewe ukijaribu kuondoka, ukijaribu kujiondoa kwa ile mtego yao, itakuwa vigumu kwako. Ushaelewa? Sasa mtazamaji, mimi sielewi ni kwa nini William Samoei Ruto amejifunga sana na hawa watu. Yaani ni kama tu lazima hawa watu wako. Kwani walimpa nini hawa watu? Kina Oscar Sudi walipea Raila, walipea Ruto nini? Kwa sababu yani hapo tu. Yaani huwezi ukaondoa, huwezi ukaangalia hawa watu si watu wazuri, wanaweza hawana nia nzuri, ama huwezi ukaangalia tu kwamba huyu ni MP. MP ana constituency. Na mimi ni rais na nina Kenya. Constituencies ngapi zinatengeneza Kenya? Alafu uje ukajiulize ya kwamba villages ngapi ama wards ngapi, ya wards ngapi zinatengeneza constituency? Ni ward, kuna constituency moja ina wards kama tatu nne. Kila ward iko na MCA. Alafu iko na MP. Aya, kuja kwenye parliament ama kuja kwa rais. Constituencies ngapi zinatengeneza county? Counties ngapi tuko nazo? 47.
Ndio tunakuwa na dunia na nchi sasa. Na hiyo yote inaongozwa na William Samoei Ruto. Lakini bado yeye anachukua akili yake, anaongoza, bado anaketi chini na kina Oscar Sudi, mtu ambaye hata ajali watu wakilala njaa yeye ana shida. Yeye hakuna mtu mwenye ataenda kumuuliza ya kwamba oh, ilifanyika hivi ilifanyika, hamna. Sasa mtazamaji, mimi sielewi ni kwa nini Rais wetu William Samoei Ruto hawezi akaangalia wale watu ambao pengine wanampa advice ama nini. Lakini kitu ambacho kimenifurahisha ni maneno yake Sifuna ya kwamba mimi yani tena anaeleza, inamaanisha kwamba tusidanganyane, na wacha niseme hili jambo hapa ya kwamba Raila Amolo Odinga atakuja kuzungumza na kile ambacho atakuja kusema, na nina uhakika ya kwamba hakitapendeza watu wengi sana. Sijui atasema nini, lakini kile kitu ambacho atakuja kulisema hakitapendeza watu, yani hakitapokelewa vyema na watu wengi sana, maana ata disappoint watu. Disappointments. Huyo jamaa anakuja kudisappoint watu vibaya sana. Ile disappointment huyo jamaa anakuja kupeana hapa Kenya, si hajarudi bado. Ile disappointment atakuja kupeana hapa Kenya. Kwa sababu okay, sasa hivi imagine tu, yani samahani, imagine sasa hivi vitu ni kama zimesimama. Watu wanangoja Raila kuja aseme, yani watu wanangoja tu Raila anakuja kusema nini. Raila alienda AU. Angeshinda ingekuwa shida. Alipoteza tena shida. Yaani tunataka nini by the way, kusema tu kweli? Sisi kama Wakenya tunataka nini? Si tumwache tu mzee akapumzike. Mbona tumweke pressure? Mbona tumweke pressure na stress mingi, mara oh lazima niongee, lazima wanisikize. Pressure mingi za nini? Tumpe nafasi, tumpe tu nafasi yake na afanye mambo yake jinsi ambavyo anataka. Sasa hivi tumemweka pressure pale ambapo alipo, ati lazima aje akazungumze, asipozungumza mambo inaharibika. Alafu akishakuja pia akisema mambo yake jinsi ambavyo tulikuwa tunataka aseme tena ni mbaya. Si unaona si wa Kenya, si wananchi wenyewe ndio ni kama ni kama sijui tunaweza nikaelezaje. Lakini kitu ambacho nakijua mtazamaji ni ya kwamba tumpe muda. Just a matter of time. Things will unfold. Things are going to unfold. But Sifuna hongera kwa jana kuzungumza kuhusu Rais William Samoei Ruto na Oscar Sudi. Leo leo pia ukawazungumza mbele yake sasa William Samoei Ruto. Hiyo inafaa kuonyesha Oscar Sudi ya kwamba Sifuna sio mtu ambaye unaweza ukajibizana naye. Ati mara Sifuna, Oscar Sudi anasema kwamba IQ yake iko juu kuliko ya Sifuna. IQ. Kwani IQ ya Oscar Sudi ni gani hiyo? What? Anyway, mtazamaji, ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni yako pia uniambie maoni yako ni gani. Alafu pia tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.